Mazungumzo baina ya chama cha walimu nchini yani KNUT na upande wa serikali yamegonga mwamba. KNUT imeafikia hilo baada ya juhudi zao kutozaa matunda yoyote, na sasa wametangaza kuipa serikali hadi Novemba 30 kutoa mwafaka wa malalamiko yao, la sivyo watautoa uamuzi wao bila kujali athari zitakazofuata. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Professor Jacob Kaimenyi, who has been very notorious in confusing the talks while he has been defeated to put the ministry in order, he should concern himself with the challenges at the Ministry of Education, with the failed laptop program.
Usemi wenye ukemi kuashiria kugonga mwamba kwa mazungumzo kati yao na Wizara ya Elimu kuhusu nyongeza ya mishahara na marupurupu ya walimu.
That they must look at the teacher and give the teacher what he or she is.
Mazungumzo yaliyopangwa kufanyika leo na sasa, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion anasema TSC imewachezea shere.
A date for the next meeting will be communicated. Yours sincerely, Gabriel Lengoiboni.
If the trick was to trick us, we tricked them, but we are coming.
This indeed is a wider strategy to derail the negotiations.
Mwezi Agosti walimu walitaka kuzibwaga chaki ila serikali ikawarai na kuahidi nyongeza ya asilimia 50 hadi 60, lakini wapi? Hadi sasa kilio kinasalia cha marupurupu ya nyumba za walimu kuwa shilingi 2000 kiwango cha mwaka 1999. Kwa sasa tumaini lao ni kwa kongamano la 57 la walimu lililoratibiwa kufanyika Disemba 9.
In this country is secure. No teacher wants to strike.
The teachers of Kenya are more aggrieved now than they were in August.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya jopo la Kilemi Mwiria kupendekeza kushushwa kwa karo za shule za upili, jambo ambalo huenda likaongeza idadi ya wanafunzi shuleni. Je, ni nani anampora mwalimu haki yake? Ama je, ni wawakilishi wao kukosa kusimama kidete na haki zao? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.